Sherehe ndio ishaanza hivyo. Jamani, hata sisi tunaruhusiwa kucheza tu. Wewe.
My is my school. No fighting, no fighting, let's love together.
Nazungumza na Veronica Elikana Danda. Mimi ni mwenyekiti wa shule hii ya Hope Nusury School. Majukumu ya mwenyekiti kama ni msimamizi kwa ajili ya wazazi kama wana changamoto mbalimbali, kama mwenyekiti nasimamia kwa ajili ya kupeleka kwa mkurugenzi ili aweze kufanya utatuzi. Kimsingi kinachofanyika leo kikubwa ni kuwapongeza watoto wetu ambao wamesoma hapa Hope Nusury School miaka 3. Kwa hiyo wanavyoenda shule ya msingi tuna ya kuwapongeza. Na hii mahafali toka ianze hii shule, mahafali ya 6. Ndio. Kwa hiyo tunavyokuwa tunawapongeza watoto wetu pia tunaongeza nafasi ya wazazi wengine waliopo nje ambao hawajaleta watoto mahali hapa wavutiwe na kile kinachofanyika mahali hapa. Watoto wetu tunaona vipaji walivyo navyo hususa kwenye masomo na vipaji vingi ambavyo watavionyesha kwenye hii sherehe. Na pia hata si wazazi tutajifunza vitu vingi kwa watoto wetu na tutafurahia kuwaleta watoto kwenye shule hii.
Soja, maji, maji, like a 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 soja, maji, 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 like a soja.
Hope Nusury School ni shule inayopokea watoto kuanzia miaka 2 mpaka miaka 5. Malengo yetu mtoto ajue kusoma, kuandika na kuhesabu. Kusoma, kuhesabu, nidhamu, maadili. Hope Nursery ni nzuri, watoto wanajua kusoma, anaondoka akiwa ameiva, akiwa anajua kusoma, kuandika, kuhesabu namba mpaka 100. Naambia tu wazazi wawalete watoto Hope Nusury School, ni shule nzuri.
Nawapa zawadi. Nawapa nini? Umesikia? Nawapa zawadi wote. Wewe kwako hii. Kunywa juisi yote na wewe hii. Mkakazane kusoma darasa la kwanza na wewe hii. Mkaimbe vizuri la kwanza. Wasiwanyang'anye wazazi wenu kunywa juisi zote. Haya, Mungu awabariki, nendeni kwa mwalimu. Wewe
Wewe njoo nilie basi. Njoni, njoni watoto, njoni.
Tafuta wengine wana mavumbi, unaona?
Njoni wote, njoni wote.
Ndiyo.
Mmependeza jamani, jipigieni makofi jamani. Mnaniangusha wewe. Kuna blaza mwenye msura mwekundu huyo hapa. Wewe blaza, kama jamani, hata
Nitaomba unapokuwa unaingia basi tuweze kuwashangilia kwa makofi. Kisha taratibu wetu sana viongozi namna hiyo, hao ndio wahitimu wakiwa wanawasili, wakiwa wanaingia katika ukumbi wetu, wakiongozwa na walimu wao na hiyo wakurugenzi pamoja na wageni waalikwa wakiwa wanaingia namna hiyo.
Kwenye jamii, jamani mwalimu. Hata Bwana Yesu aliitwa Rabi, yani mwalimu, oh mwalimu, jina la
Nani kama mwalimu? Jina la heshima. Yes sir. Namna hiyo wahitimu wetu wakiwa wanawasili ndani ya ukumbi.
Safi kabisa.
Hao ni wahitimu wetu wa siku ya leo, wakiwa wanaingia namna hiyo, wakikimbia msafara wa mheshimiwa mgeni rasmi. Walimu mbarikiwe sana.
Mpewe maisha marefu sana, walimu popote mlipo,
Tunawaombea maisha marefu walimu popote mlipo. Piga vigelegele kwa ajili ya vijana wetu.
ulipambana mwalimu wangu niweze kusoma.
Yes.
Mwalimu,
Piga vigelegele. Sijasikia vigelegele wazazi.
mwalimu wangu niweze kusoma. Mwalimu wa Kiingereza nikaweza kuhesabu.
Tuwashangilie tafadhali, naomba tuwashangilie kwa makofi na vigelegele.
Wengine wamekuwa wafanyabiashara,
Asante.
hakuna profesa bila mwalimu.
Asante. Basi niwaombe pia wageni waalikwa, wazazi, nasi tuweze kuchukua nafasi zetu. Cheza wote. Jionyeshe unachezaje, jionyeshe unavyochezaga, jionyeshe unavyochezaga. Wazazi vigelegele vianze nyumbani. Piga vigelegele kwa ajili yao. Wewe. Aha. Yes sir. Namna hiyo wakiwa wanaingia vijana wetu kwa vigelegele vingi, wakiwa wanakuja namna hiyo, wametuandalia jukwani. Yes sir. Wakiwa wanaongozana na walimu wao, wanaonyesha ni jinsi gani tunafanya nini, wanasema wamebarikiwa.
I know my alone enough. Maybe you can show me how. Maybe I'm going through a drought. You don't even have to do too much. You can turn me on with just a touch, baby. Say hello.
Nipo mbele yenu hapa Madam Lecho ya Hope Nursery Kibena na Itulike. Kuna walimu kwa majina naitwa Madam Lecho, naomba walimu waje mbele hapa.
Najua hali ngumu, sina kikomo, si za kudumu, ila
Hiyo. Asante DJ. Wanasema kula ngoma namna hiyo. Wanasema cheza mmoja. Mmoja wote. Wewe DJ wewe. Asanteni sana wanaitulike. Asanteni, tutarudi tena. Twende tukakae sasa. Nawashukuru sana wanaitulike, twende tukakae. Tutarudi tena. Twende tukakae. Tutarudi tena. Tuwashangilie vijana wetu wakiwa wanaingia namna hiyo. Asante, asante. Tuendelee.
1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tuwashangilie kwa vigelegele vingi. Sasa wanasema kwamba wazazi wao hawajaona. Naomba tuwageuze. Wazazi tutazame kwa makini sasa.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Wewe ndio mzazi wake. Mwalimu, naomba ile namba alikuwa anasema hadi namba ya Adi. Naona wazazi wao wengine walikuwa wanacheka huko. Mzazi wa Adi ameshafika. Naomba ile namba alikuwa anasema Adi, namba yes, hiyo hiyo. Sasa wageni kwa sisi tulikuwa tunacheka, si ndio? Adi, namba ngapi? Count the number. What is the number this one? 6 jamani, sawa? Sasa mimi naomba mzazi atusaidie. Naomba msaidie mwanao kutamka hiyo namba kwa Kiingereza kama alikuwa anasema yeye.
6,
Mmesikia wageni waalikwa ni 6 kwamba hadi alikuwa ya kumfuta jasho mkurugenzi wetu Mr. Thomas. DJ, wasindikize kidogo kwa wimbo background. Mgeni rasmi na kuomba mshike mkono walau kumfuta jasho mheshimiwa mkurugenzi wetu. Yes, ukiongoza safu yako ya mbele hapo, ukitoa 20,000 Zelesti tukitoa 10,000 10,000, na imani atabarikiwa sana. Namna hiyo DJ, naomba uweze kumsindikiza taratibu pole pole. Namna hiyo yes, ukipongeza na Mungu akubariki sana Bwana Hope. Namna hiyo. Yes. Namna hiyo, barikiwe sana ndugu yangu. Hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hivi tulipo. Isingekuwa Hope leo hii tusingefika hapa. Asante DJ, asante DJ, kamatia. Mheshimiwa mkurugenzi, bado naomba usikae ndugu yangu. Naomba usikae, naomba usogee hapa mbele, sogea hapa mbele. Namna hiyo. Naomba kakaangu asante ukiongoza kuru yako huko mbele. Twende tukamshike mkono mkurugenzi wangu. Kwa shilingi 10,000 10,000 tu. Twende tukamshike mkono mkurugenzi wangu. Namna hiyo. Huyo ndio Mr. Asante. Yes, kakaangu asifiwe hapo. Yes. Namna hiyo tumshike mkono mkurugenzi wetu. Hakika aliyoyatenda yanastahili pongezi. Lakini tuzidi kumwombea basi kwa hichi alichokianzisha kisiishie hapa, kiendelee mbele. Namna hiyo, mbarikiwe sana. Tunaenda namna hiyo sasa. Twende tukamshike mkono mkurugenzi wetu.
Hey Baba,
Twende wazazi, twende tukamshike mkono mkurugenzi wetu.
Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky's the limit kwa ikibali.
Karibuni wazazi.
Haters wanashangilia kwa ndani, umewawinda oh. Sihaki na mimi najivunia zaidi yako Baba, maana niko tuli nimetulia, wewe unaga haya.
Karibuni wazazi, tumshike mkono mkurugenzi wetu.
Hata wale wananihusudu shabaha yao mbaya, watapata umenifunika bure wakataya.
Yes, wazazi karibuni.
'Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Baba. You got me where you got me.
Barikiwe.
That's why I never, never, never fall.
Yes.
You got me where you got me.
Karibuni.
You got me where you got me, Baba. You got me where you got me.
Namna hiyo.
That's why I never, never, never fall down.
Asante DJ. Kamatia. Asante. Asante. Tatizo moja mkurugenzi, unatabasamu muda wote.
Sukari, chumvi, warudi niulize. Umetuma kanunue nini?
Kiberiti na chenchi rudi.
Nimesahau tena. Nirudi niulize. Umetuma nikanunue nini?
Sasa wewe mtoto hicho kitu wala kisikii. Saizi ukifika njiani anza kuimba kiberiti na chenchi rudi. Haya nenda.
Sawa mama. Sawa. Nikienda naimba hadi dukani kiberiti na chenchi irudi watanicheka. Ngoja nianze kuimba hapa hapa.
Mwanangu Doli.
Kiberiti na chenchi,
Kampuni ziliweza kuambia waishi kiberiti.
kiberiti na chenchi, kiberiti na chenchi, kiberiti na chenchi.
Dada, mama ametuma nini?
Kiberiti na chenchi.
Dada, mama ametuma nini?
Kiberiti na chenchi, kiberiti na chenchi, kiberiti na chenchi, kiberiti na chenchi,
Mbona kama kina
Leta anakuamini.
kiberiti na chenchi, kiberiti na chenchi, kiberiti na chenchi, kiberiti na chenchi,
Watoto nimewatuma nini? Mnasemaje?
Ni wazazi.
Jamani, elimu ya awali, shule ya msingi nenda, kujenga zaidi, naombeni shangilieni. Naomba msamehe, kwa makosa pia tumejifunza, naomba nishangilieni. Asanteni walimu kwa kutulea vizuri, mambo ambayo tumejifunza, leo tumeelewa, naomba nishangilieni.
Uko tayari DJ mmoja sasa tuweze kuanza nao, na atakayetangulia si mwingine ni mwalimu. Huyo anakuja mbele ni walimu. Namna hiyo, hao ni walimu wetu. Baada ya walimu sasa wanaofuata ni askari. Hao ni maskari, ulinzi umeimarishwa hapa Itulike, kona Itulike, mniamini kwamba mko sehemu salama. DJ, twende nao. Hao ni wafande wakiwa baada ya maskari wanaofuata namna hiyo. Wakiwa wanakuja mbele namna hiyo, vijana wetu wanauza maji wakiwa na biashara hiyo ya maji. Asante. Kamatia kidogo, DJ kamatia. Hawa ni wafanyabiashara wakiwa wanawakilisha wafanyabiashara wa Itulike. Wamekuja na bidhaa zao, wana maji. Mimi nikuombe kakaangu kwa shilingi 10,000 tunaomba upokee haya maji. Yes, kwa shilingi 10,000 naomba upokee haya maji kutoka kwa vijana wetu. Kwa shilingi 10,000 namna hiyo wakabidhi vijana wetu hawa kwa shilingi 10,000, anachukua maji hayo kakaangu fahamu. Kwa kabisa, naomba mwalimu pokea, lakini pia wewe chukua maji yako. Hayo ni maji yako halali, chukua, chukua ni ya kwako. Asante sana. Naomba mwalimu. Hawa ndio wapishi wetu ambao wanaweza kutuandalia chakula chetu siku hii ya leo. Jamani, wageni waalikwa, tutakula tutakunywa. Na waliotuandalia chakula ni hao mbele ambao wanapita hapo, wapishi wetu. Namna hiyo wakiwa wanaondoka na sare zao. Asante. Sasa anayefuata ni Misi.
Asante. Asante. Wazazi safi. Wazazi safi. Awali ya yote ni washukuru sana wazazi, waalikwa wote kwa kuhudhuria sherehe hii, mahafali ya sita ya shule za Hope Nusury School, shule hii inayopatikana Itulike Amani. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ni mahafali ya sita, mahafali yenye historia yake, mahafali iliyoleta watu wengi, Ambao sikutarajia kama siku ya leo wanaweza kanyaga ardhi hii ya Itulike. Sina cha kusema, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nimesimama kwa ajili ya utambulisho, kutambulisha wamiliki wa shule mbalimbali ambayo shule hii inashirikiana nao, ambayo shule hii inapeleka watoto kwao. Mtu wa ukiingia Itulike, ukishakanyaga, ukiacha Ramadhani, unapokanyaga Maembe ukafika Itulike, basi Hope Nursery School ni shule pekee ya watoto wadogo iliyosajiliwa na imesajiliwa kwa namba 3656. Kwa hiyo wazazi, leteni watoto, ni shule iliyosajiliwa. Barikiwe sana, asante MC.
Asante. Basi walioko mbele yetu mgeni rasmi hao ni vijana na
Historia ya shule ya Hope Nursery. Shule ya Hope Nursery ilianza mnamo tarehe 15. Walimu watatu na wanafunzi waliohitimu walikuwa 13. Mwaka 2021 ilikuwa na wanafunzi 31 na walimu watatu na wanafunzi waliohitimu walikuwa 10. Mwaka 2022 shule ilikuwa na wanafunzi 27 na walimu walikuwa 14. Mwaka 2025 shule ilikuwa ina wanafunzi 30 na walimu 4 na wanafunzi tupo tunaohitimu tupo 12. Shule ya Hope Nursery School inapatikana Itulike Amani, jirani na ofisi ya serikali. Pia Kibena inapatikana nyuma ya hospitali, jengo la Mwavika. Asante sana mkurugenzi wa shule Thomas Makombe. Teresia Moses Ngole na Masanya Adili.
asante, tuwashangilie. Naomba tusimame kwa ajili ya kupokea risala. Amini historia hiyo ni historia, sio risala. Ni historia ya shule. Yes, mgeni rasmi naomba upokee, hiyo ni historia ya shule yetu ya Hope Nursery tangu kuanzishwa. Na hao waliosoma ni vijana ambao wamepikwa hapa hapa Hope Nursery School. Hakika Hope Nursery School ni chaguo kwa vijana wetu. Wazazi tuwe mawakala huko tunapotoka, basi tukawe mawakala wema kwamba tulete watoto wetu Hope Nursery School. Namna hiyo wakizawadiwa hapo kwa kazi nzito walioifanya, naona mgeni rasmi anawazawadia zawadi wakapate kupoza koo kidogo. Wakati taratibu zinaendelea hapo, niombe wale utamaduni wajiandae. Baada ya utamaduni aliyoandaliwa kwa ajili ya kusoma risala.
Hope Nursery School, risala ya wahitimu mahafali ya 6 tarehe 21 mwezi wa 8. Walimu na wanafunzi wote tunawasalimu na tunashukuru kwa upendo mliotuonyesha siku ya leo. Tunasema karibuni sana. Ndugu mgeni rasmi, leo tunahitimu masomo ya Kwani walitupokea tukiwa wadogo katika kutoa elimu. Shule yetu ina upungufu wa madawati 12, bembea za watoto na kompyuta.
Mgeni rasmi sikumtambulisha, nilisema atajitambulisha yeye mwenyewe. Karibu sana mheshimiwa mgeni rasmi, uzungumze na watu hawa. Karibu sana.
Ya watoto wetu. Watoto wetu wamependeza, hawajapendeza jamani? Watoto wamependeza, wamesoma vizuri, inatia moyo kwa sisi wazazi kuendelea kuwapeleka shule watoto wapate elimu. Waliweza kujitoa wakawapeleka watoto wao, na tunajua kusoma ni elimu gharama. Wameenda wamewasomesha hadi leo watoto wetu wamefika mahali wanahitimu hii hatua ya awali. Tuwapongeze sana watoto wetu, wapigie makofi sana. Kwenye elimu ni muhimu sana, tujitahidi tuweze kuwawezesha watoto wetu ili siku ya siku wasifike wakatulaumu sisi kama wazazi kwamba baba hakunisomesha, mama. Jamani, sipoteze muda, saizi matumbo yamechoka. Hii keki mimi nitakata kwa shilingi 10,000. Sikujua kama kukata keki na kwenyewe unahitaji hela.
Asante. Mgeni rasmi anakata keki kwa shilingi 10,000. Usikate kwanza, usikate kwanza. Yes, kwa shilingi 10,000 utaikata baadaye. Wewe weka tu kwanza hapa kisu. Naomba turudishe utaratibu kwanza wa maiki uendelee. Utakata tu keki. Haina shida. Wewe ndio mgeni rasmi na tukio la kukata keki ni la kwako. Naomba nikukabidhi kakaangu Mr. Hekima uweze kusema neno.
Sasa jamaa umeanza na mimi tena?
Wewe tena. Sema neno kwa mkurugenzi wa Hope Nusury School apate kupona.
Bali jua unaanza kwa hao
Haina shida, wote tunakwenda.
wanene hao, unaanza mimi. Si wafupi, unaanzaje?
Wewe hapo. Wanasema kwa ufupi ni kimo cha maandamano. Kwa hiyo haina shida, tuendelee.
Asante. Ile safi. Unajua huyu dogo.
Huyu bwana mdogo huyu.
Dogo nimetoka naye mbali sana.
Mimi nipende kuwashukuru sana, mmekuwa ni watu mnaojitoa, mmekuwa mkijitoa sana kwa ajili ya shule yenu. Niwaombe wazazi, tutaendelea na usajili kupokea watoto wa mwaka 2026 na kituo chetu kitapokea watoto kuanzia miezi 9 mpaka miaka 5. Kama basi amlete mtoto Hope Nusury School, na mtoto yeyote ambaye atakuja pale, mzazi hutojutia. Kwa hiyo kama unahitaji nafasi, shule yetu kuanzia Jumatatu utakutana na walimu, fomu zipo, msajili mwanao, mwezi wa kwanza aripoti shule.